Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kwa nafasi zote kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Kuna video moja hapa imeweza kupostiwa kwenye peji ya shabiki yake hapa. Video moja ikimwonyesha alikuwa ni mambo ya photoshoot, anapiga piga mapicha. Sasa shape la dada kikweli ndo linavuruga watu wengi, lakini waja wanakuambia kwamba katika vitu ambavyo Hamisa huwa anajiandaa basi ni kwenda kupiga kwenda kufanya photoshoot. Mara nyingi ni kama kuweka shape lake, anawekaga katika muonekano mzuri, anaweka, wanaamini ni kigodoro kwamba Hamisa kikweli hajawahi kuwa na shape la hivyo, ila huwa ni kigodoro. Ni mtu ambaye ni mtu mzuri sana ambaye anapenda kutumia kuvaa vigodoro na kuweka mazagazaga hivyo na mengine kama yote. Kwa hiyo wanasema kwamba huyu dada bana, kwenye upande wa vigodoro basi yeye ndo kipaumbele chake. Wanasema kwamba shape kama ya Hamisa Mobetto ukiwa nayo lazima kidogo iwe inatikisika, lakini Hamisa ukiangalia yeye shape yake hiyo inakuwa imeganda tu, yani ni ngumu kweli kweli, inakuwa ni ngumu kama vile kaweka kitu, yani kama vile kibox ndani, inakuwa itikisiki. Lakini yeye Hamisa anakuambia kunenepa kwake huwa ni kawaida, na hapo bado siku akibija kubeba mimba afa akajifungua basi ndo kinakuwa kivumbi na jasho. Hebu tuangalie kwanza video ambao anawalingishia kidogo, anageuka anaonyesha kwamba mimi nikoje, mimi niko bie, niko vizuri mno, hamwezi kulingana na mimi. Kama utaangalia video huyu hapa kaja kusema kwamba nakupenda sana Hamisa wangu, baada ya kuwa amepost hiyo video yake Hamisa ikimuonyesha mtoto yuko vizuri. Wasema umenenepa vizuri Hamisa. Wewe ni bi mzuri huyu dada jamani, yuko vizuri mno. Baby watu umemwona alivyopendeza, yani akosiagi kabisa. Hamisa kila nguo akivaa basi anapendeza sana, yani anapendeza kupitiliza, anakuwa ni mrembo, anakuwa ni bidada ambaye anavutia sana. Wasema bi mrembo huyu, wow, so nice. Wasema kwamba Mobetto, nakupenda sana bibi wangu, haka kanguo jamani katamu. Hamisa hajawahi kuniangusha kwenye upande wa kuvaa, kila nguo anayovaa basi nakuaga ni nzuri kweli kweli. Utafikiri ni Nicki Minaj wa Tanzania. Wasema kwamba jamani, nasemaje huyu bidada atakuja kuua watu, tena atakuja kuua watu kweli kweli, sio haba, lakini umependeza shemeji yetu. Shemeji yetu mali ya Kevin. Kama Kevin akiona hii video lazima aongeze mahali kwa mama Mobetto. Tunasubiri tuone kama kweli ataolewa. Sisi japokuwa tunaombea aweze kuolewa, lakini najua kuna watu ambao wanaombea asiolewe. Kama Timzali wanapenda sana kuona wenzao wanabaki hivyo hivyo bila kuolewa, wanapenda kwelikweli, lakini sisi kama sisi tunapenda tuone Hamisa Mobetto anaolewa jamani. Itakuwa vizuri zaidi. Basi kwamba jamani, hata akiolewa huyu mimi kwangu nitakuwa mtu ambaye na furaha sana. Sasa kwamba Hamisa umependeza, mwanamke una kila shepu, yani uko sasa kwamba upo katika nafasi ambazo mimi mwenyewe natamanigi kuwepo hapo. Wasi kwamba ni mwanamke mmoja tu ambaye kikweli mpaka najuta najivunia pia kumfahamu. Wasi kama Hamisa kwenye ubora wako. Wasema Hamisa kila nguo akivaga hajawahi kukosea, kila nguo akivaa anapendeza. Mimi nampenda sana kikweli. Hamisa umebarikiwa shape, unakuwa static, haubadiliki badiliki, shape yako ni ile ile. Lakini kuna watu bado tu hawaelewi kwamba wewe upo natural, wanasema kwamba umejiongezea, wanasema kwamba bado umetumia si nini, lakini wewe siku zote nikikuangalia upo hivyo hivyo, kwamba kama shape yake ibadiliki kwa vile vile, kama ni nini cha kwake Hamisa kibadiliki kiko vile vile. Lakini ukiangalia of course kama ni shape ya namna hiyo mara nyingi utaiona kila siku ikiwa ni hiyo hiyo. Lakini sio kwamba kesho itakuwa hivi, japo kuna kipindi anaweza kaonekana labda ni ndogo, lakini watu wanakuambia kwamba ni kwa sababu pia ya nguo ambayo anakuwa amevaa, aina ya nguo ambayo anakuwa amevaa kwa siku hiyo. Kuna nguo ambayo anavaa anaonekana dada watu yupo na shape kweli kweli, lakini pia kuna nyingine anavaa anaonekana ni mtu ambaye shape yake haieleweki. Kwa hiyo ukiona hivyo basi ujue, ukiona hivyo ujue ni aina ya nguo ambayo anakuwa amevaa. Siku ambayo utakayoona shape yake ni ndogo, basi ujue pia nguo alovaa basi ni ya kawaida, inaficha shape ya dada yetu. Wanasema kwamba mwanamke aliyebarikiwa uzuri kila kitu. Hivi yule mwanaume alipata ujasiri gani wa kumwacha Hamisa akaenda kwa Zuchu? Diamond alimwacha udada zamani sana, hata kabla Tanasha Donna Oketch hajaingia. Kwa hiyo ni siku nyingi kweli kweli wameachana, yani siku nyingi sana. Kwa hiyo wa mwisho kwenda Diamond alimwacha alikuwa ni mwanadada Tanasha Donna Oketch, na ndo mwamba akaenda Tanasha Donna Oketch. Baada ya kumwacha alienda moja kwa moja, aliondoka akaenda kwa Tanasha Donna. Tanasha alipoachwa akaenda kwa Zuchu. Anataka kuchanganya faili hapa, anataka kuchanganya faili vitu vingi hadi nakuwa nasahau. Nakuwa nasahau kweli kweli. Wasikwamba jamani, bidada mrembo, malkia mzuri na kupenda mwenyewe. Mungu akubariki, akupe maisha marefu. Wenye chuki na roho mbaya wabaki kuugulia tu siku zote. Wabaki kuugulia. Kikweli mimi nachosema tu ni kwamba hakuna kitu ambacho kinashindikana chini ya jua. Wewe uliteseka sana kipindi cha nyuma, but now umejipata kwelikweli. Hongera sana kwako. Hongera sana na Mungu aendelee kukulinda na kukubariki siku zote. Wewe ni bora kuliko sasa hivi ni bora kuliko jana, jinsi ambavyo ulivyo. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati.